Mchangiaji wa kwanza ni Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye alipiga simu ukumbini na kufungua pazia kwa kuchangia kiasi cha shilingi milioni 500.
Na kwa kuanzia nimekuwa nikizunguka huku na huku. Sasa mimi mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na marafiki zangu wameniahidi na wamesema tutachangia shilingi milioni 500. Kwa hiyo ndiyo kitangulizi na ndiyo kifungua michango. Kwa hiyo niombe sana mliopo hapo, changieni timu zetu ili ziende zikashiriki vyema.
Kisha uhamasishaji wa aina yake kutoka kwa wajumbe wa kamati ya hamasa, na bila choyo wadau wa michezo wanatoa michango yao ya fedha. Kiasi cha shilingi bilioni 3.7 kimepatikana kutokana na harambee ya kuchangia timu za taifa, na hapa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa anatoa agizo.
Sina mashaka na wizara, lakini lazima niseme kwamba Mheshimiwa Waziri, wewe na timu yako ndio mtaweza kuzipokea hizi fedha. Taasisi zako kadiri mlivyojipanga, iwe unapeleka kwenye baraza la michezo, iwe unampa katibu mkuu au unapeleka kwenye shirikisho, fedha hii tunataka tuione ikitumika kama ilivyokusudiwa kulingana na mpango uliopo, mpango ambao unaleta maslahi kwa timu zetu za taifa.
Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Damas Ndumbaro anasema michezo ni biashara.
Tumekuja na falsafa tofauti katika sekta hii. Wakati kihistoria na watu wengi wamekuwa wakituangalia kama ni wizara ya burudani, sisi tunasema kuanzia sasa ni wizara ya biashara, ni wizara ya ajira.
Mlinda mlango wa timu ya taifa ya Tanzania wa zamani Juma Ponda Malimensa, jezi yake imenadiwa kwa kiasi cha shilingi milioni 25, na hapa anawataka wachezaji wa timu za taifa kuhakikisha kwamba wanacheza kwa bidii ili fedha ambazo zinachangwa ziweze kuleta tija.
Wapambane tu kwa sababu ya kuchangia hela kama hizo ni hela nyingi. Zamani kwa hakuna hela, kama wamechangia hela kama hizo wapambane kwamba wasikubali kufungwa mechi yoyote ikitokea. Bora wanasema tu hadithi watu wafie uwanjani.
Waende pale kushindana, wasiende kushiriki, na wahakikishe kwamba wamebeba, wao ndo tumewatuma kubeba bendera ya Tanzania, na wacheze kwa kadri ya uwezo wao na maelekezo ya mwalimu.
Mashindano yote kwa huu mpango ulioanzishwa na serikali, na hakika tutakuwa tunakwenda tunashindana na tutakuwa tunarudi na medali katika hayo mashindano yote.
Kiasi cha shilingi bilioni 3.7 kimechangwa ikiwa ni fedha taslimu pamoja na ahadi kwa ajili ya timu za taifa za Tanzania ili ziweze kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ya kimataifa, na bila shaka wachezaji watatendea haki fedha hizo. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam katika mkutano huu wa harambee ya kuchangia timu za taifa za Tanzania, Malio Cheto, TBC1.